Braza, mambo vipi?
Poa tu.
Mbona hauna shamla shamla wakati mmeshinda?
Shamla tunayo tu, uhakika tuna timu, tuna uwezo, tuna malengo, tubaya ubwela tu.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela, spidi yake ikoje kwa sasa?
Ubaya ubwela. Spidi yake kama ulivyoiona tu. Ni mwendo wa pointi 3 mwanzo mwisho tu.
Vipi kiwango cha Mukwala kimekuridhisha kwa kiwango gani?
Mukwala nimeridhika yani. Mukwala nimeridhika, anatoa space, anafungua, anagawa upendo, magoli yatakuja tu. Magoli kama mwanamke mjamzito, wakati wote itakuja. Ni uvumilivu, huu ndo mpira. Na ukiangalia hata uwanja wenyewe mdogo, sababu tepo akina Mukwala wapate uwanja kama uwanja mkubwa yani. Maana ni watu ambao wanafunguka yani.
Lakini kuna mashabiki ambao wanalalamika kiwango chake kinaendelea kushuka. Wewe unaambia nini wanaolalamika kuhusu Mukwala?
Unajua lazima wajue huu mpira. Mpira ni uvumilivu. Nadhani hata kwenye Arsenal kuna ule Kai alikuja, kuna watu mashabiki walinungunika hivyo hivyo. Lakini sasa hivi pale Arsenal, yani ule ndo mtu mzito sasa hivi. Watu wanajua ubora wake. Sasa mpira unahitaji uvumilivu. Yule katoka nchi nyingine, kaja Tanzania, alafu Tanzania ni nchi ambaye kila mtu ni kocha, kila mtu mpira anaujua.
Lakini ni mechi ya 8 hii.
Atafunga tu, hamna tatizo lolote. Kuna watu walishacheza mechi zinafika kibao, wakina Nchimbi walikaa mwaka mzima, wakaja wakafunga. Ni uvumilivu tu.
Vipi kiwango cha refari leo kimekuridhisha?
Leo tumelizika, ndo mpira. Unajua sometime marefa wetu wa Bongo mpaka wabustuliwe yani. Sasa wanavyoona sisi tunavyokaa kimya, nao wanatuchukulia kirahisi rahisi. Lakini nataka wajue kabisa kama sisi tuna neno zito sana, ubaya ubwela. Lazima lijue ili neno, ili ubaya ubwela mwisho wa siku lazima libebe ndoo. Sasa lazima nao wawe fair.
Kwa hiyo nataka kusema kauli ya wazee imeweza kuweka sawa kwa marefari?
Imeweka sana, wengine wajifunze. Ndo mpira ulivyo, lazima wafuate sheria. Ndio maana wale wakaamuzi, kuna wachezaji, kuna sisi wapenzi wa mpira. Kila mtu asimame kwenye position yake tu.
Kwa kiwango labda cha timu yako unavyokiona kikosi chako, ubingwa unauona huko hapa?
Ubingwa upo sababu ndo malengo yetu. Ubingwa lazima tuchukue. Ndio maana umeona leo timu imetoka safari, imerudi, imechukua pointi 3. Ndio maana hata mwalimu jinsi alivyopanga kikosi chake, kuna rotate fulani imewekwa, timu inapumzika leo, kesho kesho kutwa tena mechi. Sasa lazima tuelewe kitu kama hichi, kwa sababu na wale pia ni binadamu, lazima tuelewe.
Neno lako sasa kuelekea mchezo unaofuata.
Mchezo unaopata JKT Tanzania wajiandae tu. Wajiandae kwa kipigo tu. Ubaya ubwela unakuja kwao na wao ndio wenye pointi 3 zetu yani. Piga huwa lazima watoe. Hatuna chengine. Tukitoka hapo Mungu akijalia tunaenda kwa zao Migebuka Kigoma. Kule pia tunakuchukua 3 tu. Hatuna chengine chochote. Tuna timu ya watoto wadogo ambao wanaenda wote wanarudi wote. Tuna lengo moja, ndio tunasema Simba nguvu moja. Cha muhimu kushirikiana.
Mtani wako wa jadi kesho anaingia uwanjani, unamwombeaje?
Mimi maisha siku zote tu adui yako mwambie njaa tu. Uzuri Costa amebeba timu kwa Makonda. Makonda lazima ahamasishe vijana. Costa rangi nyekundu ile lazima naifanye vizuri ile. Mungu ajalie Costa wachukue pointi 3.
Sijakuelewa Makonda.
Makonda si ndo kapewa timu kule. Ndo rais wa Arusha.
Kabidhiwa mikoba.
Lazima wale wamegonga hodi kwake yeye. Kapewa timu. Lazima isimamie timu ichukue pointi 3. Hicho ndio kitu cha muhimu.
Kesho pointi 3 Yanga ataziacha Arusha.
Hiyo lazima waziache tu. Costa wajipange vizuri tu. Nadhani mara mwisho pale finali watu waliona kilichotokea tu. Mpaka anakuja kubeba kombe anarudisha zile goli 3, ilikuwa ni referee tu. Lakini Costa alishamaliza kila kitu. Muhimu tuombeane dua tu, tufanye vizuri sababu timu nyingi zimewekeza. Sasa marefa lazima wawe fair. Hicho ndio kitu cha muhimu kinachotakiwa.
Ongea sasa na mashabiki ambao wanambeza Mukwala, unawaambia nini kitaalamu zaidi?
Cha muhimu wajue mpira tu. Mukwala hajatoka, ndo kwanza ana msimu wa kwanza Tanzania, lazima kuwe na uvumilivu. Uvumilivu ndio kitu cha muhimu sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, kazi njema.